إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu katika iman, wapenzi wa Islamu, ahlu tauhid, fa inna Allah ta'ala, hakika ya Allah tabaraka wa ta'ala, ma khalaqa al-khaliqata wa askanaha hadhihi al-basita illa liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba hawa viumbe hawa wanaadamu akawaleta hapa duniani kisha akawaweka katika hii dunia kwa muda ambao ni mchache sana, isipokuwa ameweka kwa malengo ili kuwatahini kwa yale matendo ambayo wanayatenda, nani ambayo ametenda matendo mazuri. Lakini pia Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba amewajalia kwamba hawa wana Adam hawaumini wamekuwa katika fitra, wamezaliwa katika fitra alalhanifiyati, lakini Allah tabaraka wa taala hakuwaacha hivi hivi kwamba wao wawe watabakia katika fitra alhanifia, mila ya Uislamu, ikawa fitra kama ile itabakia katika nafsi zao. Bal arsala ilayhim rusula, Allah tabaraka wa taala aliwatumia au alitumiliza kwa hawa wana Adam mitume, wajumbe, kisha wa anzala alaihimul kutuba, Allah tabaraka wa taala akateremshia na vitabu kama vile Taurat, Injil, Zabur na Al-Qur'anul Karim. Allah tabaraka wa taala anasema rusulan mubashirina, wajumbe au mitume ambao mubashirina. Mubashirina hawa ni wale wajumbe ambao wanakuja kuwabashiria watu hapa duniani kwamba riziki zao zitakuwa kundufu, mambo yao yatakuwa mazuri, wao watakuwa ni wenye kufaidika kupata thawabu fil akhirah. Wa mundhirina, na hawa wajumbe hawa mitume pia wameletwa kwamba wao ni waonyaji, mukhawifina ibadullah, ni wenye kuwahofisha waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isije ikawa kwa hawa wanaadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala wakasimamisha hoja na dalili, labda wakasema sisi tulikuwepo duniani, tulikuwa katika maisha ya kidunia, lakini hatukuletewa wajumbe, hatukuletewa watu ambao wametuonya sisi kama tutakuja kuingizwa kwenye adhabu. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa kulichelea hilo aliwatumiliza mitume ambayo iliweza kufika Na kuleta risalatan kamilatan ila nnas, kaleta risala ambayo imekamilika kwa hawa wanadamu. Kisha baada ya hapo Allah tabaraka wa taala khatama ar-rusula bi afdalihim, akahitimisha wale wajumbe wote, ile mitume yote ilikuwa imetumilizwa, akatuma mtume ambao ni afdal, aliyokuwa bora, ambaye si mwingine ni nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha akajalia pia kwamba ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba ni umma bikhairiha, umma ambao ulikuwa bora zaidi. Kwa hiyo faja'ala Allah tabaraka wa taala afdala rasulin, akajalia Allah tabaraka wa taala kwamba mtume bora ila khairi ummatin, tena kwa umma ambao ni umma bora. Kisha wa arsalahu bilhuda, Allah tabaraka wa taala akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilhuda wa dinil haq, akamtumiliza yeye akaja na uongofu wa dinil haqi, na dini iliyokuwa haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili aweze kuweka wazi na kubainisha kwa zile dini nyingine zote ambazo zilikuwa zimetangulia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo daa ummatahu liliman, akawalingania au akaulingania umma huu liliman, akaulingania katika iman, akawalingania katika tauhid alladhi huwa at-tasdiqu bilqalbi, imani ambayo anafaa mwanadamu kuisadikisha kimoyo wake, wanutqu billisani, tena aitamke kwa ulimi wake, wal amalu biljawarih, lakini pia ni lazima kwamba huyu mwanadamu awe atakuwa na matendo ambayo ni matendo ya kiwiliwili, kiwiliwili chake kiwe kitakuwa na matendo. Sasa hapa tulipofikia ni kwamba sisi leo tutazungumzia na kutaja haya matendo ambayo mwanadamu anayatenda. Almudawamatu ala al-amali salih, kudumu katika matendo mema. Mwanadamu ni haki yake kwamba kudumu katika kutenda matendo mazuri, sio kukithirisha kufanya matendo mengi, lakini awe atakuwa ni mwenye na mudawama, awe atadumu na tendo zuri. Mudawamatu ala al-amali salih, hata kama lile tendo itakuwa ni chache au ni dogo au ni moja, lakini liwe litakuwa ni lenye kudumu. Allah tabaraka wa taala katika suratul Asri anaapa kwa nyakati za wakati wa al-asri, zama, akasema wal asr hadha qasamun, hiki ni kiapo ambacho Allah tabaraka wa taala anaapa katika zama kama hizi. Akasema innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yuko katika hasara. Yani yeye anaishi katika hii dunia, lakini anaishi katika hali ya kuhasirika. Sio kwamba yeye ni mtu yuko katika ufaulu, yuko katika hali kwamba yeye ni hali ya kupata hasara. Innal insana lafi khusrin. Kisha Allah tabaraka wa taala kwa aya mbele akafanya istithna, hawa watu wamehasirika, hawa wanadamu wamepata hasara. Asema akafanya istithna, akawataja wale ambao hawajapata hasara, akasema isipokuwa illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Wal imanu huna, imani hapa wametaka wanavyuoni wameifasiri kwamba ni at-tauhid. Lidhalika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Katika risala yake ya Usulu Thalatha akaijalia kwamba hii Suratul Asri kwamba ni dalili katika almasail al-arba, yale masala manne ambayo ameyataja kwamba yambaghi ala kulli muslimin, inamlazimu kila Muislamu kwamba yeye kuyajua masala kama haya, ikiwemo suala la kwanza kwamba ni al-ilm. Tena akaelezea kabisa kwamba al-ilmu ni maarifatullah, kumjua Allah tabaraka wa taala, wa maarifatu nabiyuhu, na kumjua mtume wake, wa maarifatu dinul islami bil adilla, na kuijua ule Uislamu tena kwa dalili zake. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wakawa ni watu ambao ni muwahidin, watu wa tauhid. Lakini pia waamilu salihat, wakawa ni watu ambao amilu salihat, ni wenye kutenda matendo mema, matendo mazuri. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, kisha wakashikamana katika mambo ambayo ya haki na mambo ambayo ya kusubiri. Yani anakusudia katika masala aya hizi ni dalili katika masail al-arba, maarifatullah, al-ilm, kuwa na elimu. Ukishamjua Allah tabaraka wa taala, ukishamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukishaujua Uislamu kwa dalili zake, kinachokupasa kinachofuata baada hapo al-amal, kufanyia kazi yale ambayo umeyajua kuhusu Allah na kuhusu mtume na kuhusu hii dini ya Uislamu. Manake tayari ushapata elimu, ushaisoma. Lakini pia wad'awatu ilayhi, inamlazimu Muislamu muumini awe atailingania yale aliyokuwa ameyasoma. Lakini mwisho pia itamlazimu yeye awe na subra, kwa sababu katika ulingo wa da'wa, katika kufanya kwake da'wa, atapambana na misukosuko tofauti tofauti. Kwa hiyo as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra kwa yale maudhiko ambayo atakuwa ni mwenye kuyapata. Kwa hiyo mahalu shahid ambapo tunataka kupaelezea kwa urefu sana ni almudawamatu ala al-amali salih, watu kudumu katika matendo mema. Al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, mwanachuoni al-Imam al-Bukhari katika sahihi al-Bukhari ameweka kitabun akakiita Kitabul Iman. Yani hiki ni kitabu ambacho kinazungumzia na kutaja iman, habari ya kuhusu iman, na akataja kwamba al-iman huwa qawlun wa fi'lun, ni maneno na pia ni vitendo. Lakini pia hapo hapo chini katika kitabu kama hiki akasema yazidu wa yanqus, kwamba imani ya mja ni yenye kuzidi na imani ya mja ni yenye kupungua. Wa dhakara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba, akataja kwamba imani ya mja yazidu bitaa, ni yenye kuzidi kwa mja kumtii Allah tabaraka wa taala, lakini pia ile imani ni yenye kupungua pale huyu mja anapokuwa yeye yanqus bil ma'siya, anapokuwa amejiingiza katika maasiya. Kwa hiyo baada ya kuweka kitabu al-Iman, al-Imam al-Bukhari chini yake bawaba abwaban, akaweka abwab, milango kwa uchache ala al-aqal 43 baban, milango 43 kwa uchache, ambaye ameiweka tahta kitabu al-Iman, ambaye yako chini ya kitabu al-Iman. Sema Babun min al-iman an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Angalia hizi abwabu alizozitaja al-Imam al-Bukhari. Babu qaulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam bunya al-islamu ala khamsin, kaanza na mlango huo. Babun duaukum, babun hubbu ar-rasul min al-iman, babun halawatu al-iman. Yani ni milango ambayo ameileta, lakini yote ukija ukiangalia haya milango utakuta ni matendo. Yani kwa mfano aliposema babu min al-iman, yani mlango katika iman, an yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi, ni mtu kumpenda au kumpendelea ndugu yake ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo yanapendelea yeye nafsi yake. Kitendo cha kupenda, al-amal. Kwa hiyo babun hubbu rasul min al-iman, kitendo cha kupenda. Kwa hiyo yani al-amalu salih, matendo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo Suratul Asri ilipokuwa imetaja waamilu salihat, hapa yatabayan, inatubainikia sisi na inakuwa wazi kabisa kwetu sisi anna al-amala saliha, kwamba matendo mazuri min al-ashyai allati yalzamu husuluha kay yu'tabara al-insanu mu'minan, matendo mazuri ni katika mambo ambayo yatamlazimu huyu mwanadamu kuyafikia ili kutambulika kama yeye ni mu'min. Lakini lau atadai mmoja wetu kwamba yeye ni mu'min, lakini wataraka al-a'mal, lau angejidai kwamba mimi ni mu'min, lakini akaacha zile amal, kama vile matendo mazuri, a'malu saliha min as-salawat, kama vile akaacha swala na salawat, swala za faradhi akaziacha, akaacha wazakati, akaacha kutoa zaka. Labda yeye pengine Allah tabaraka wa taala amemjalia ni mtu tajiri, lakini akaacha kutoa zaka. Wasiyami, labda pengine akaacha kufunga, kwa sababu haya ni katika matendo mema, min a'mali saliha, na ni matendo ambayo ni ya faradhi. Lau kama angeacha matendo kama haya, fa innahu la yu'tabaru hina idhin mu'minan, huyu hatuwezi kusema kwamba huyu ni mu'mini. Amesema yeye ni mu'min, lakini ameacha kuswali, ameacha kufunga, ameacha kutoa zaka, ameacha kwenda haji, na ilikuwa hali anaweza. Li'annahu lam ya'ti bil amali salih, kwa sababu yeye haja yaleta na kuyafanya yale matendo mazuri. Wa afdalul a'mal, lakini matendo yaliokuwa bora zaidi, wa ahabbuha ila Allah ta'ala, na yenye kupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, ma dawama alayhi sahibuhu, ni pale mja anapokuwa ni mwenye kuyafanya yale matendo akawa yeye ni mwenye kudumu nayo. Sio leo anaswali akaswali leo adhuhuri, baada ya siku 5 ndio anakuja kuswali tena adhuhuri. Haya ni matendo, hadha istihza wal la'bu bid-din, bali hii inakuwa ni istihzai na ni mchezo katika dini. Walmudawamatu ala al-amali saliha, na kule kudumu huyu mwanadamu katika matendo mazuri, min al-ahmiyati fi shari'ati al-islamiyyati bimakanin, ni katika mambo muhimu kabisa katika sheria yetu ya Uislamu, na inadhihiri zile aujuh za kuonyesha umuhimu wa kule kudumu katika matendo mazuri. Kuna mambo ambayo tofauti tofauti, dalili tofauti tofauti za kuonyesha kwamba jambo la kudumu katika matendo mazuri kwamba ni muhimu kwa huyu mu'min.
Katika sheria ya Kiislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha umuhimu ya kwamba sheria yetu ya Uislamu inataka watu wadumu katika matendo mema. Angalia swala za faradhi au angalia mambo yote ambayo ameyafaradhisha Allah tabaraka wa taala. Innama furidhat ala dawami, yamefaradhishwa haya mambo yote katika kudumu. As-salawatul khams hazikuwekwa kwamba salawatul khams kwamba mtu akiswali kuanzia miaka 7 afikie miaka 40 basi aache swala. La, lakini zimefaradhishwa zile swala min hayatihi kullihi, katika uhai wake wote huyu mwanadamu. Kwa hiyo anna faraidh Allah azza wa jalla, faradhi za Allah tabaraka wa taala, inma furidhat ala dawami, zimefaradhishwa zikalazimishwa mtu kuzifanya, lakini kwa kudumu. Wa hiya ahabbu al-a'mali ila Allah taala, na kule mtu kudumu katika hizi swala, katika haya matendo mema, ahabbu al-a'mali ila Allah, ndiyo matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, wala hajajikaribisha mja kwangu mimi bishay'in, ay bi'amalin, kwa matendo au kwa tendo, ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko lile tendo ambalo ni la faradhi. Yani mja atakuwa karibu zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kwa matendo ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala, ni matendo aliyofaradhisha kama vile swala, kufunga, kutoa zaka, kwenda kuhiji. Hili ndiyo jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analipenda kwa huyu mja, awe atajikurubisha naye, atajikurubisha kwake yeye. Lakini hapa yustathna min dhalika alhajj, inavuliwa hapa lile tendo la kwenda kuhiji, lianna alinsan amefaradhishiwa hii fil umri, katika umri wake, maratan, mara moja tu katika umri wake, ndio inakuwa ni jambo la faradhi katika umri wake wote, ende akafanye faradhi ya haji mara moja. Kwa nini? Dar'an lilmashaqqati an ummati Muhammadin, hii ni kwa kule kuondosha yale mashaka, zile taab kwa ummati Muhammadin, wa taysiran alaiha, na kule kuwafanyia wepesi. Sio wote ambao wana uwezo wa kwenda kuhiji, na kule kwenda kuhiji si kwamba wanaweza kwamba kila mwaka au kila siku au kila mwezi, la, ikawekwa haji kwamba ni mara moja kwa sababu ya mashaka ambayo yanapatikana ndani yake. Wa idha kana ahabbu al-a'mal, itakapokuwa kwamba yale matendo ambayo ni yenye kupendeza zaidi ila Allahi fardhun ala dawami, ni zile faradhi kwa kudumu, fa inna fihi dalilan, ndani yake basi kuna dalili ala ahmiyati almudawama, juu ya umuhimu kwamba huyu mtu awe atakuwa ni mwenye kudumu nazo, awe atadumu katika kuswali. Fala yusalli al-insan fi shahr as-siyam faqat, asiye mwanadamu yeye ndiye ni mwenye kuswali katika mwezi wa kufunga peke yake, mwezi wa Ramadhani. Asiwe hivyo, bali yudawim, bali awe atakuwa ni mwenye kudumu katika zile swala, tena swala zote zile za faradhi atakuwa ni mwenye kuzitekeleza. Asiwe atakuwa ni mwenye kuswali mwezi mmoja, mwezi mwingine huyo ashakimbia. Ahabbu al-a'mali ila Allah, ubora wa matendo ya Allah kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha, ni yale ambayo ni yenye kudumu. Kwa hiyo matendo yote ya faradhi ma adda alhajj yamekuja kwamba huyu mwanadamu anafaa kuyatekeleza kwa kuyadumisha. Swala, hata funga, hata ile zaka. Haimaanishi kwamba wewe uko na mali tele, lakini ile zaka ukishatoa labda mwaka mmoja kwa wewe imetosheleza, lakini bado mali uko nayo, Itakulazimu kwamba wewe udumishe katika kutoa ile zaka. Saumu ya mwezi wa Ramadhan ni yenye kujikariri katika umri wako kila mwaka, itakulazimu udumu katika jambo kama hili la faradhi. Lakini pia jambo jingine ambalo linaonyesha umuhimu wa kudumu katika matendo mema kwamba anna min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika muongozo ambao ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almudawamatu ala al-a'mali salihah, ni kwamba watu wao watakuwa ni wenye kudumu katika matendo mema. Hadithi ambayo ipokea Aisha radhiallahu anha qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha amila amalan, anapotekeleza na kufanya amal, athbatahu, alikuwa akithubutu kwamba yeye alikuwa akidumu katika amali kama ile, hasa hasa katika amali zile za swala. Wa kana idha nama min al-layli, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo kama itampitikia kwamba yeye atakuwa amelala kwa wakati wa usiku, au maridha, au akapatwa yeye na ugonjwa, salla min nahari 12 rak'atan, basi wakati wa mchana, wakati wa asubuhi atakapoamka yeye, kwa sababu labda ya ugonjwa au kwa sababu ya swala imempita wakati wa usiku, basi yeye ataswali raka 12, anafanya qadhaa ya zile swala ambayo ilikuwa ameziwacha kwa wakati wa usiku. Wal hadithu rawahu Muslimun, hadithi imepokelewa na al-Imam Muslimun. Kwa hiyo wanavyoni kama vile al-Imam al-Bukhari alipoweka kitabu al-Iman, al-Iman qila annahu yutlaqu ala al-a'mal, hata ile iman kwamba ni neno pia ambalo linamaanisha al-a'mal, matendo, kwamba mja kufanya matendo inakuwa ni iman, al-a'malu salihah. Hadithi pia nyingine ambayo inaonyesha muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha salla salatan, alipokuwa akiswali swala, ahabba an yudawima alaiha, alikuwa akipenda sana kwamba aidumishe swala kama ile. Wa kana idha ghalabahu naumun, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ikimpitikia yeye usingizi au waja'un au maumivu yoyote akawa yamepata, an qiyami al-layl, yaliyosababisha kwamba yeye asisimame vile visimamo vya usiku, salla min nahari 12 rak'atan, alikuwa akiswali kwa wakati wa mchana rakaa 12. Hadithi nyingine pia Aisha anasema ahabbul a'mali ila Allah, bora wa matendo kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha wa in qalla, ni yale matendo ambayo ni yenye kudumu hata kama yale matendo ni machache. Al-Imam al-Bukhari akaweka mlango akauita babun ahabbu ad-dini ila Allah adwamuhu, yani akaweka mlango mzima kwamba ahabbu ad-din, dini inayopendeza zaidi, ila Allah adwamuhu, mbele ya Allah tabaraka wa taala ni ile ambayo ni yenye kudumu. Na hii au hadha albab tahta kitabu al-iman, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba anna al-imana yutlaqu ala al-a'mal, kwamba ile iman mara nyingine pia inaweza kutumika neno iman kwa maana ya matendo, kwa sababu lianna Almurada biddin, kinachokusudiwa kwa dini hapa katika hadha albab huna alamal, ni yale matendo. Waddinu alhaqiqi huwa alislam, na dini ya uhakika ni ile dini ya Uislamu. Walislamu alhaqiqi, na Uislamu wa kiuhakika, muradifun liliman, ni yule ambao yani una maana ya ile aliman. Sasa katika mlango huu, babun ahabbu ad-dini ila Allahi adwamuhu, akatoa hadithi hapa, akaileta hadithi ambayo inasema hadathana Muhammad ibn al-Muthanna hadathana Yahya wa huwa Yahya ibn Sa'id al-Qattani an Hisham, Hisham huwa ibn Urwa ibn Zubair qala akhbarani abi an Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasimulia hapa Aisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dakhala alaiha wa indaha imra'atun, aliingia siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nana Aisha, akiwa na Aisha yeye pamoja na mwanamke mwingine. Qala man hadhihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia pale chumbani kwa nana Aisha anamuuliza man hadhihi, huyu ni nani? Aisha akamwambia qalat fulana, akamwambia huyu ni fulani. Tadhkur min salatiha. Sasa inasemekana walikuwa au alikuwa Aisha akitaja na kuelezea, mwenye kutaja alikuwa ni Aisha, na anaelezea habari kwamba huyu mwanamke alikuwa akikithirishi sana kuswali katika swala za usiku. Yadhkuruna anna salatuha kathira, wanataja kwamba swala zake ni nyingi sana kwa wakati wa usiku. Katika riwaya ya Imamu Ahmad kwamba hadhihi almar'a la tanam tusalli, kwamba huyu mwanamke halali isipokuwa yeye anaswali tu katika swala za usiku. Al-Imam, riwaya nyingine ambayo imetokezea kwa Imam Malik kwamba huyu mwanamke kana min Bani Salama, la kana min Bani Asad, alikuwa amejitokeza katika kabila la Bani Asad. Na vile vile ikaja katika riwaya ya Muslim katika min riwayati Zuhri wakamtaja kwamba huyu mwanamke katika hadithi annaha Al-Hawla binti Tuwait, alikuwa anaitwa Al-Hawla binti Tuwait, alikuwa ni katika Bani Asad. Kwa hiyo alipokuwa akitaja habari kama zile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia pale pale, anamwambia Mama Aisha, mah, akamwambia mah. Hili ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha komeka, wacha kuzungumza hivyo. Yani alipokuwa akitaja habari zake kwamba yeye ni mwanamke ambaye anakithirisha uswali sana katika swala za usiku, swala zake ni nyingi, halali. Mah, akamwambia wacha hivyo. Alaikum bima tutiqun, ni juu yenu kwa yale ambayo mnayaweza nyinyi. Ay ishtaghilu min al-a'mali bima tutiqun, jishughulisheni kwa matendo ambayo nyinyi mnayo uwezo nayo, muwe mtakuwa mnadumu kwa yale matendo ambayo mnayaweza. Almudawamatu alayhi, muwe mtadumu katika matendo hayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, Kwamba maana yake la taqta'u ankum fadla hatta tamallu suala, kwamba nyinyi Allah tabaraka wa taala hata wakatia nyinyi fadla za haya matendo ambayo mnayatenda mpaka nyinyi mkawa nyinyi mnakuwa mnauliza uliza tu, yani mnauliza na kuulizana, yani katika matendo yenu namna vile ambavyo mnaona mnayafanya mengi, sasa mnasikia dhiki. Kwa hiyo fanyeni yale matendo kwa kadri ya uwezo wenu, lakini liwe ni tendo ambalo utakuwa na uwezo wa kudumu nalo, sio kutenda matendo ambayo itakuwa nyinyi hamna uwezo nayo, mkayatenda kiasi ya muda kidogo, alafu mkayaachilia njiani. Anatakikana mtu awe atatenda yale matendo kiasi ya uwezo wake, lakini litakuwa ni lenye kudumu. Wa kana ahabba ad-dini ilayhi ma dawama alayhi sahibuhu, lakini dini iliyokuwa bora kwa Bwana Mtume Muhammad, matendo yaliyokuwa bora kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma dawama alayhi sahibuhu, ni yale ambayo yule ambaye mwenye kutenda atakuwa ni mwenye kudumu nayo matendo kama hayo. Al-Imamu An-Nawawi, mwanachuoni Al-Imamu An-Nawawi anasema bidawami alqalil, kwa huyu mwanadamu kwa kudumu katika matendo machache, tastamiru taa, yani itakuwa ni yenye kuendelea ile taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, bidhikri, kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, walmuraqaba, na kule kujifuatilia, wal ikhlas, na kufanya ikhlas, wal iqbalu ala Allah, na kule kumkabili Allah tabaraka wa taala, bikhilafi alkathiri ashaq, kinyume na yale matendo ambayo yanakuwa ni mengi lakini yakawa yana uzito kwa huyu mwanadamu. Hatta yanmu alqalilu addaim, kwa hiyo mpaka yakawa yanakuwa ni yenye kuzaa na ziada, alqalil, yale yalikuwa machache, addaim, lakini yenye kwenye kudumu. Na al-Imam Ibn al-Jawzi anasema innama ahabba ad-daim limaanain, hakika Allah tabaraka wa taala ameyapenda yale yenye kudumu kwa sababu ya maana mbili. Kwa sababu maana ya kwanza, anna tarika lilamal, yule mwenye kuacha matendo, baada dukhuli fihi, baada ya kwamba yeye ashaingia katika yale matendo, akafanya matendo mema akafanya, lakini baadaye akaacha njiani, huyu anajitafutia mambo ambayo ya kupata madhambi. Ndiyo ikapatikana alwaid, makemeo makali, fi haqi man hafidha aya, kwa yule ambaye atakuwa amehifadhi aya thumma nasiyaha, kisha akaisahau, au amehifadhi aya nyingi lakini akazisahau. Wa in kana qabla hifdhiha la yata'ayyan alayhi, lakini kabla kwamba hajahifadhi ile aya ilikuwa ni lazima kwamba yeye ahifadhi ile aya, lakini yeye akaihifadhi ile aya au akahifadhi zile ayat alquran, lakini baada ya hapo akajishughulisha na mambo mengine akazisahau aya kama zile. Huyu mtu kama huyo ametolewa makemeo makali, atakwenda kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala ameyapenda yale matendo yenye kudumu, kwa maana inna mudawama alkhair mulazimu lilkhidmati, kule kudumu katika mambo ya kheri itamlazimu mtu akawa katika ile khidma, anakuwa ni mwenye kuhudumikia katika lile jambo kila siku, kila mara. Kwa hiyo hili ni bora kuliko yule ambaye anafanya mengi zaidi lakini akayafanya mara moja alafu akayaacha njiani. Almudawamatu ala al-a'mali saliha, kudumu katika matendo mema, ndani yake kuna athar, ndani yake kuna nini? Athar. Miongoni mwa athari zake Na hii ni moja tu nitaitaja, lakini ziko nyingi. Allah tabaraka wa taala akitujalia katika masiku yajayo yanayokuja, tutakuja kuelezea zile athar za mtu kudumu katika matendo mema. Annaha sababun, ni sababu limahabbati llahi taala, ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala, kule kudumu katika matendo mema. Kwa hiyo inatulazimu, ni bora kwetu sisi ndugu katika iman, tuwe ni wenye kudumu katika matendo ambayo ni matendo mema. Nas'alullah al-azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsan wal afwa minkum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhad an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.